Taura naTenzi munozogutswa ngeizwi rake uzadze moyo. Tsvaka kuna Ishe zvikomborero, iwanyi nenguva yekuponeswa. Iwanyi nenguva naJesu ega, nekunangisa mufane naye. Vese vachaona Jesu kunewe.
Karibu sana mpendwa mtazamaji wetu wa Magharibi TV. Hiki ni kipindi cha Kaya na Familia ukiletewa na Mchungaji Samuel Mbugua. Na kabla hatujaendelea, ninakualika tuweze kuwa na maombi na tuombe. Tunakushukuru sana Baba wetu na Mungu wetu ishie juu mbinguni kwa kutupa nafasi nyingine ya kujifunza kutoka kwako ili tuweze kuwa na maadili na kuenenda na jinsi unavyotaka. Naomba mtazamaji wetu popote pale alipo uweze kumbariki na utubariki tunapoanza kipindi hiki. Ni katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Mtazamaji mpendwa, tumekutana tena katika TV hii ya Magharibi ambayo imekuwa ni ya mibaraka sana kwetu kutufikishia habari hizi za kujua jinsi ya kutengeneza jamii zetu ili kaya na familia iweze kufanikiwa. Wiki iliyopita tumejifunza kipindi ambacho tulikuwa tunazungumzia madhara ya uvivu, na tutaendelea tena sehemu nyingine, maana maandiko yalituambia tuwaendee viumbe nao watatufundisha. Viumbe wanatufundisha. Viumbe hawana wasimamizi kama sisi, lakini jinsi wanavyoenenda na wanavyotenda mambo yao, wanatenda kwa umoja na kwa ajili ya siku za usoni. Kama vile tulivyoangalia katika Methali 6, tunaangalia vile maandiko yanavyotuambia, maana ni Mungu peke yake anaweza kutusaidia na kutufundisha ili familia zetu ziweze kuwa imara, tusiwe waombaji, tusiwe watu ambao ni wavivu, lakini tuwe watu wa mibaraka. Katika ile Mithali 6, kuanzia hiyo aya 6 inasema, ewe mvivu mwendee chungu, kazitafakari njia zake ukapate hekima. Yaani Mungu anatuambia tuwaendee viumbe ambavyo ameviumba, na viumbe hivi kuna jinsi wanavyofanya mambo ambayo wanadamu tumetumwa twende tuwaige, twende tujifunze kwao, twende tutafakari njia zao ili tujipatie hekima. Kumbuka ni mwanadamu aliye na akili timamu ambaye anajua mema na mabaya, na hawa viumbe hawajui, lakini jinsi wanavyofanya mambo yao mwanadamu anatumwa kwao wajifunze kwao. Mpendwa mtazamaji, hebu baada ya kipindi hiki nenda tu kule nje, jaribu kuangalia hawa wadudu, hawa chungu, uone jinsi wanavyofanya mambo yao. Wanafanya, hawana msimamizi, hawana komanda, lakini wanafanya vitu vyao vinakuwa sawa na vinaenenda kwa taratibu. Hapa tunaambiwa kazitafakari njia zake ujipatie hekima, kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu, Lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua. Yaani wakati wa jua, wakati wa kiangazi, wakati watu wanavuna, tunaangusha chakula chini, vile mavuno, hawa wadudu wanachukua, hawa chungu wanaenda wanajiwekea kwa ajili ya siku mbaya, wakati itakuwa hakuna chakula, ni wakati wa mvua, ni wakati wa shida. Niliangalia hata wakati mwingine hii wadudu ambao ni nyuki, ya kwamba wakati wa kiangazi wameweka chakula, wanaweka wakati maua yanapatikana, ambao ni chakula watakula wakati mvua iko, wakati hawatakuwa mvua na baridi nyingi hawawezi kutoka, hivyo wanakuwa kwa mzinga wa kila hiyo asali na hizo nectars ambazo wamekusanya, pollens ambazo wamekusanya. So katika mahali hapa tunaambiwa tuwaendee hawa chungu, tujifunze kwao, wanajiwekea chakula wakati wa jua. Kwa nini familia nyingi wanakaa, unasikia kila wakati ni shida, njaa, hakuna chakula, mpaka wengine wanajiingiza kwenye wizi. Unakuta kuna familia inajulikana hawa ni wezi. Watu wakipanda chakula hata kabla hujavuna, wengine wametangulia, wengine wameuawa kwa mashamba ya watu wakienda kuiba. Kwa nini? Tunataka tutoe hiyo kwa familia zetu, ni sababu ya uvivu. Hakuna kitu kibaya kama uvivu. Na maandiko yanasema, ewe mvivu, mwendee chungu, kazitafakari njia zake, ili ujipatie hekima. Ikiwa tutajifunza kwa hawa viumbe, hii visa ya kwamba mtu aliuawa katika kazi, katika wizi akiwa kwa shamba la wenyewe, hiyo haitakuwepo tena, hiyo itakuwa imeisha. So mpendwa msikilizaji unayetusikiza na wewe unayetutazama katika Magharibi TV, ni vizuri tujifunze kwa viumbe ambavyo Mungu ameviweka na amesema tujifunze kwao. Mpendwa, wewe unayetusikiliza na wewe unayetutazama katika luninga hii ya Magharibi TV, hapa katika aya hii inayofuata tunaambiwa ya kwamba aya ya 8 anasema, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Yaani wakati ambao ni wakati wa mavuno, hawa wadudu wanajiwekea chakula, wanakusanya. Hivyo wakati unakuwa ni wakati ambapo hakuna chakula, hawa wanakuwa wako na chakula. Mpendwa, nasungumuza katika familia fulani, nasungumuza na wewe ambaye unatutazama katika runinga hii. Tunaambiwa tumwendee chungu, tuzitafakari njia zake ili tujipatie hekima. Tutatafakari chungu, tujipatie moyo wa hekima. Mpendwa, hebu tutafakari hawa wanyama, hebu tutafakari hawa wadudu ili kwamba tujipatie na tuweze kuondoa uvivu. Uvivu ambao unasababisha watu wanakuwa wezi, watu wanakuwa majambazi, maana hawataki kuchoka, hawataki kutoa jasho, wanataka wachukue vya bure, mpaka wengine wanaua wengine. Kwa nini? Kula kwa jasho, tumia jasho lako. Mungu amekubariki, amekupa hekima, tumia hekima yako, tumia hiyo hekima ambayo umepewa na Mwenyezi Mungu, ujipatie hekima. Mpendwa, napoangalia hapa tunapoendelea na andiko hili, tunaangalia pia mstari wa 9 unasema, ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Ya kwamba utaondoka lini katika usingizi wako? Kuna usingizi ambao watu hulala, watu wengine wanang'eng'ana na mambo, kuinvest, kufanya kazi kwa jasho, kwa biashara, wengine kwa ukulima, na wengine katika taaluma zao, ofisi zile wanafanya kazi. Mtu anaamka akienda huko, lakini wewe kazi yako ni ukae tu, unaona watu wanafanya, umelala. Ni ile wanasema kulalia masikio. Wewe umelalia masikio. Ondoka katika hiyo hali ya uvivu. Utalala mpaka lini? Hapa unaulizwa, ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Toka kwa huo usingizi mpendwa.
Wewe mpendwa, katika kipindi hiki cha Kaya na Familia kinafundisha watu na familia zetu na jamaa zetu, kila mtu ajitume. Jitume katika kazi yako. Kama wewe ni mkulima, kama wewe ni mfanyibiashara, kama wewe ni boda, kama wewe unafanya kwa ofisi fulani, umebarikiwa kuwa kwa kampuni fulani ama ofisi fulani ya serikali, jitume katika hiyo kazi. Na ushukuru Mungu ya kwamba amekubariki wewe umepata hiyo nafasi. Kuna watu wangetaka kufanya kazi kama unayoifanya, lakini hawajabarikiwa kupata. Wengine wamesoma lakini hawana kazi. Wewe umepata, unacheza nayo. Hapa kwenye andiko linatuambia ya kwamba ewe mvivu, utalala hata lini? Unaona saa hizi watu wanatayarisha mashamba, wanalima. Wewe ni kwenda kwa senta, mwende mkae hivyo hivyo kupiga story, baadaye unakuja kuwa mwizi, unakatwa kwa shamba la wenyewe, unachomwa, unawekwa tairi, unamwagiwa mafuta, unauawa. Kwa nini uawe na wengine wanafanya kazi kwa mikono? Fanya kazi kwa mikono yako. Katika kaya na familia tunaangalia Mungu anatuambia nini. Anasema, ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Ni mpaka lini ambapo utaondoka katika usingizi wako? Mpendwa, tunaangalia utalala mpaka lini? Utalala mpaka lini? Kumbuka umeambiwa ewe mvivu, unaadresiwa hivyo. Ewe mvivu, utaamka, utalala mpaka lini kutoka katika usingizi wako? Utaondoka lini katika usingizi wako? Usingizi wa kulalia masikio. Hebu kidogo nikuonyeshe katika Methali hiyo 6, aya ya 5 inasema hivi. 6:5 inasema, jiponye kama paa na mkono wa mwindaji, na kama ndege katika mkono wa mtega mitego. Jiponye mpendwa, jiponye na mkono wa mwindaji. Usikubali uvivu ukulemee. Uvivu umekulemea, jamii yako mnakaa uvivu. Toka katika hali hiyo. Hakuna mtu alizaliwa na vitu. Hata hawa wengine unawaonea wivu. Ni bidii, ni bidii, ni jasho lao. Mungu alisema kwa jasho lako utakula. Kula kwa jasho. Acha kwenda kunyemelea za watu. Acha wizi. Acha wizi. Toka katika hali ya wizi. Fanya kazi kwa bidii. Kwa jasho lako utakula. Utakula kwa jasho. Mpendwa msikilizaji, na wewe unayetutazama, jasho kwa jasho utakula. Kwa jasho utakula. Mpendwa, jiponye kama paa na mkono wa mwindaji. Uvivu ni kitu kibaya. Angalia Methali 19 na mstari wa 15. Methali 19 mstari wa 15 inasema, uvivu humtia mtu katika usingizi mzito, na nafsi yake mvivu itaona njaa. Hiyo ndiyo madhara ya uvivu. Hapa tunaambiwa uvivu humtia mtu katika usingizi mzito. Hapo pengine tumeambiwa, ewe mvivu, utalala hata lini? Utaamuka lini katika usingizi wako? Hivyo hiyo usingizi unayo ya kulalia masikio ni mambo ya uvivu, na uvivu unamtia mtu katika usingizi. Uvivu unamtia mtu katika usingizi mzito. Mpendwa, wewe unayetutazama asubuhi hii ya leo, hebu tutoke katika usingizi ambao tumelala. Maana hapa tunaambiwa uvivu humtia mtu katika usingizi. Tutoke katika huo usingizi. Wewe unayetutazama katika TV hii ya Magharibi, katika kipindi hiki cha Kaya na Familia, hebu tuamke katika usingizi. Hebu tutoke katika usingizi. Hebu tutoke katika usingizi, maana tumeambiwa usingizi humtia mtu katika uvivu, ama uvivu unamtia mtu katika usingizi. Hivyo mpendwa, amka na utoke katika huo usingizi wako, Utalala hata lini? Utalala hata lini? Amka, toka katika usingizi huo mzito. Toka katika huo usingizi tu ili familia zetu ziweze kufanikiwa. Ni Mungu, hii ni neno la Mungu ambalo linazungumza maneno haya. Linatuambia utalala mpaka lini? Utatoka lini katika usingizi wako? Mpendwa msikilizaji, na wewe unayetutazama, ni furaha yangu ya kwamba Mungu anazungumza na wewe. Familia yako na maisha yako yatabadilika ikiwa utasikia hili ambalo neno la Mungu linasema ya kwamba uvivu humtia mtu katika usingizi mzito. Uvivu unamtia mtu katika usingizi mzito. Toka katika huo usingizi. Wengine wanafanya biashara, wewe umekaa. Unyemelee wafanye biashara, uangoje kwa barabara, ukifanya ukora kuwanyang'anya. Hiyo unafupisha maisha yako. Wewe fanya kwa bidii. Anza, chukua. Umeambiwa endea chungu, kazitafakari njia zao. Hawa wadudu hawasumbuki na kitu kubwa. Ni kitu kidogo kidogo ambao wanasumbuka nayo, wanachukua jambo ndogo ndogo. Kama ni chakula anachukua kwa uwezo wako. Hivyo wewe usiangalie mambo makubwa ya watu wengine. Wewe angalia yako, yale ambayo unafanya kwa levo yako, na Mungu atabariki jasho lako, na pole pole utaendelea mpaka itakuwa watu wanapiga mfano. Alianza tu na hii kitu kidogo, saa hii yako hapa. Kile unafanya, hiyo ndiyo ufurahie hiyo na upende kazi yako. Katika Methali ile 6 na mstari wake wa 10 inasema, bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Bado mpendwa, mpaka saa hizi kwa ulimwengu wa saa hii ambao watu wanabuni mambo, we bado umelala. Bado umelala. Utalala mpaka lini? Unaulizwa, bado kukunja mikono kidogo ili upate usingizi. Bado unakunja mikono. Jipe shughuli. Toka katika mambo ya kutembea tembea kwa nyumba za wenyewe, ukipeleka fitina, ukipeleka uchochezi. Toka katika hali hiyo. Hivyo ndivyo tunavyoambiwa ya kwamba jipe shughuli, bado kulala kidogo, bado ukunje mikono yako upate usingizi. Umasikini utakupata kama mtu mwenye silaha, itakupata kama mnyang'anyi. Utapatwa na umasikini yenye umasikini itakuwa inapigia pinja kwa gate. Toka hapo. Hakuna mtu alizaliwa akiwa tajiri. Zote tulitoka kwenye tumbo za mama zetu tukiwa uchi. Tulitoka hatuna kitu. Hawa watu watajika wenye unawaona ni uvivu waliukataa. Lakini we unaanza kusema hawa ndio matajiri. Unaona hawa, hakuna matajiri, ni bidii. Mtu anaamua sitaki uvivu, nitajipa shughuli. Nitajipa shughuli. Na hakuna taaluma ambayo si ya maana. Sote tunategemeana. Ninakutegemea, unanitegemea, tunategemea yule, wewe unategemea yule. Zote ni hivyo, ni chain ambayo inaendelea. Kama wewe ni ukulima, amka mapema, enda kwa ukulima. Wacha kwenda shamba wakati jua limewaka, unaenda kukaa, ni uvivu hapo. Hiyo ni uvivu, utalala mpaka lini? Kama ni biashara, amka. Nashukuru kuna wanabiashara ambao huamka mapema sana, watu wakiwa wamelala wamefika sokoni kununua vitu wakati zimeletwa. Ile mzuri mzuri anachagua mzuri mzuri. Wewe ukija umechelewa, utachagua ile ambayo iliwachwa na wengine, na anaenda anauza vizuri. Sasa tuko hapa kwenye studio, utakuta hawa watangazaji wengine hawalali, wako kwa studio wanajituma. Anapofanikiwa wewe utarudi kuanza kusema hawa ni matajiri. Hakuna. Sasa alizaliwa nayo ama ilianguka kutoka mbinguni? Hakuna ile inatoka kutoka mbinguni, ni bidii. Na maandiko yanauliza utalala mpaka lini? Utatoka lini katika usingizi wako? Ninakuomba mtazamaji wa Magharibi TV, tutoke katika usingizi wetu. Tutoke katika usingizi. Zote tulizaliwa tukiwa uchi, tulizaliwa hatuna kitu, lakini ni vile unatumia akili yako, ni vile unategemea Mungu akuongoze na unajituma. Mambo ni kujituma, hata kwa mambo ya Mungu ni kujituma.
Hata vile ninakuambia hapa, hakuna mwenye amenishikia kiboko niende studio. Nimejituma, nimekuja mwenyewe, nimekuja, nimejituma, maana ni passion yangu. This is my passion. Ya kwamba ninapozungumza ninakuambia nikitumia neno la Mungu. Hii ndio ninasikia kukuambia, na hakuna mwenye ananilazimisha. Hivyo hata wewe haujalazimishwa. Na ikiwa haupendi kazi fulani, toka kwa hiyo kazi, enda taaluma nyingine, enda kwa nyingine. Na upende kazi, na hakuna kazi mbaya. Kazi ni wewe kupenda. Hawa wadudu ambao tumeambiwa tujifunze kwao, wanapenda kile wanafanya. Wanapenda kile wanafanya. Tunaambiwa kwamba hawana msimamizi, lakini wanafanya mambo wakijituma. So ninakuomba mtazamaji wetu, wewe unayefuatilia kipindi cha Kaya na Familia, hata na wewe unaweza kubarikiwa, haijalishi uko kwa level gani, hata kama umekuwa masikini, hata kama familia yenu ni ya umasikini, unaweza kutoka sasa. Unaweza kusema nimeamua, sitaki hii hali. Jitume. Kama ni kibarua umepewa, wengine unapewa kibarua saa nyingine ya kupalilia mashamba, karibu itafika, unaenda kufunika shamba. Sasa nani atakupea kesho? Kama umepewa na unaenda unafunika shamba, nimekupea kibarua, palilia maharagwe, palilia mahindi, wewe unaenda unaanza kuchukua mchanga unafunika funika, mwenye shamba anakulipa, lakini anakuta wewe ulifunika shamba. Nani atakupea kesho? Si ataamua acha nilime kutumia dawa. Nitumie dawa, ninunue chemical, ni spray shamba langu, spray shamba langu, basi ikuwe hivyo, na wewe unakosa kazi. Kama ni wajenzi wengine wanapewa kazi, unatafuta kazi ya ujenzi, you are a mason, unapewa kazi, unaiba simiti, unaiba misumari, utarudi kusema watu hawanipei kazi, kwa sababu wewe ujitumi, unatafuta wizi, wewe ni mkono mrefu. Mwendee chungu, kazitafakari njia zake, ujipatie hekima. Mpendwa unayefuatilia kipindi hiki, lile ambalo unalolifanya lifanye ukijituma na upende kazi yako. Na wakati fulani nilipea fundi fulani kufanya kazi, nikamwambia na siwezi toka hapa, maana nyinyi huwa mnaiba vitu, misumari, mnaiba simiti. Akaniambia mimi huwa sifanyi hivyo, na ningefanya hivyo singekuwa napewa kazi vile naitiwa. Kweli huitiwa kazi. Na akaniambia nikiwa na mtu hata wa mkono achukue kitu, saa hiyo humulipisha na ninamfukuza kwa kazi yangu. Huyo ni mtu unaweza kumpa kazi. Sasa wewe unatafuta kazi, unataka upate utajiri, unataka ufanikiwe, unapewa kazi, unaibia yule amekupea kazi. Wewe ni mtu wa namna gani? Hata wewe ukiona umepeleka wizi mpaka mahali unapewa kazi, nani atakuandika kazi? Unakuwa kwa company, unaibia hiyo company, unakuwa mwizi katika company. Let me tell you, shame on you. Watu wanalia wanataka kazi, wewe unaharibu kazi mahali unafanya. Utalala mpaka lini? Ujue hii kazi ni ya maana. Na unajua hiyo kazi unafanya hauwezi jua ni ya maana, wacha ufutwe, uende nyumbani ukose hiyo pesa kidogo ulikuwa unapewa, ndio utajua hiyo kazi hata kama ulikuwa unapewa pesa kidogo ni ya maana, ilikuwa ya baraka kwako. Maandiko yanasema, tuendelee pale. Mstari wa 10 nasema, bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mkono upate usingizi. Bado kusinzia kidogo, ukunje mikono upate usingizi. Hebu sikiza aya ya 11. Hivyo umasikini wako huja kama mnyang'anyi, na uhitaji wako kama mwenye silaha. Mpendwa, wewe ambao unataka kulala ukunje mikono ulale, wewe ambao unapewa kazi unaenda kufanya kazi chafu, na wewe bado unasema unataka kazi. Do you know kuna watu wameanzia from the humble beginning na Mungu amewainua kwa sababu walipenda kazi yao, wamekuwa waaminifu, wanafanya wakiwa ile tunasema honest, na imelipa. Kuna watu walianza biashara na kutembeza switi switi tu kwa center, kwa town, kuuza kwa magari, na wanaifanya wakiipenda with a passion na uaminifu mwingi.
Wengine wako na wholesale. Hivyo hakuna mahali huwezi toka na ukue kitu. Hakuna mahali huwezi toka na ukue kitu. Kuna watu walianza kwa kupiga piga picha, picha picha tu namna hii, anatembea na kakamera akipiga picha, baadaye ako na studio yake, kwa sababu alipenda kazi yake. Aliamuka katika usingizi. Utalala mpaka lini? Hapa tunazungumzia uvivu ambao umeangamiza jamii zetu, kaya na familia. Wengine wanaishi kupigana kwa nyumba, mke na mume. Hey, hujanipea pesa, sijui kufanya nini, kwa sababu ya uvivu kidogo, wakipata ni vita. Nilisema katika kipindi hii, kila mmoja ajitume. Wewe mama ujitume, wewe mzee ujitume, wewe kijana ujitume, watoto mjitume. Fanya kwa bidii. Lolote unalolifanya lifanye kwa bidii, with passion, na Mungu atabariki hivyo. Maana tumeambiwa hivyo, umasikini huja kama mnyang'anyi na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Mpendwa, usipende uvivu. Tuondoe uvivu katika jamii zetu. Katika wewe unayetufuatilia kwa Magharibi TV, kipindi hiki cha Kaya na Familia, hebu tuondoe uvivu na tujitume. Na ukiamua kufanya kazi, kama umepewa kazi, ifanye kwa uaminifu. Na nyinyi ambao mmetafuta kazi kwa watu wengine, hapana iba mahali unafanya kazi, unafanya wizi. Utapoteza hiyo kazi. Nani atakuandika? Nani atakuamini? Hebu uaminike. Hebu uaminike. Hata yule bosi wako amekuandika, anajua asipokuwepo na wewe upo, biashara yake iko sawa. Jua hiyo umepata kibali kwa Bwana. Mungu amekupa kibali, umepata upendeleo. Lakini ukiona umepewa kazi ama umeandikwa kazi na yule amekuandika anaweza kuja ghafla kuangalia vile unaendelea, elewa wewe si mtu, wewe si kitu ya maana. Mwendee chungu kazitafakari njia zake. Yeye hana akida wala msimamizi, lakini hana mkuu, lakini hujiwekea akiba. Pia unapopata usikule yote, weka akiba. Weka akiba. Kama umeandikwa kazi, kula tano, weka tano. Kama unafanya biashara, kula tano, weka tano. Ya siku mbaya, tazamia siku mbaya zinakuja huko mbele. Unaweza panda hata chakula ama biashara inafikaga mahali inaharibika, inaibiwa, inachomeka na huko umeinishwa. Kile kitakusaidia ni ile ulikuwa umesave. Chakula wakati mnavuna, pana kula yote na uza yote, saa hiyo pesa inakudanganya saa hiyo. Weka kwa siku zijazo. Mtu mwenye hekima anaweka kwa siku zijazo. Mungu akubariki mtazamaji wetu wa Magharibi TV katika kipindi hiki cha Kaya na Familia, na kutakia mema, na Mungu atusaidie tu tukatae uvivu, tuamuke kwenye usingizi. Utalala mpaka lini? Tutoke, tusilale tena. Tuamke na tufanye kwa bidii, na Mungu atabariki bidii yetu. Asubuhi ya leo Mungu akubariki, atembee pamoja na wewe, na biashara yako ibarikiwe, kazi ya mikono yako ibarikiwe, taaluma yako ibarikiwe, na mahali unafanya kazi ubarikiwe. Uwe mwaminifu. Mungu akubariki. Mimi ni wako Pastor Samuel Mbugua, ambapo namba yangu ya simu 0724542275. Mungu wa neema akubariki. Sabato njema, na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu ishie juu mbinguni, tunakushukuru kwa kutupa nafasi ya kujifunza katika kipindi hiki cha Kaya na Familia katika Magharibi TV. Naomba mtazamaji wetu abarikiwe popote pale alipo, na kituo hiki pia kibarikiwe, na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Nenguva yekuponeswa, taura naShe, una Jesu, munozogutswa ngeizwi rake anoza hazadze moyo. Tsvaka kuna zvikomborero.
Iwani nenguva na Jesu ega, nekunangisa mufane naye. Vese vachaona Jesu kunewe.
Watazamaji, ni wakati mwingine tumepata, ikiwa Mungu ameweza kutupatia nafasi nzuri kama hii ili tuweze kuwa pamoja kwa ajili ya fundisho la Biblia tunapojifunza kutoka kwa leseni. Na kabla tuanze kujifunza mafundisho yetu ya leo, wacha tumtangulize Mungu ili aweze kuwa pamoja nasi. Mwalimu Kataka, tuweke kwa maombi.
Na tuombe. Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa sababu ya ulinzi wako kwetu, Mungu wetu. Tumeamka tena, tumeona siku hii maishani mwetu ni kwa neema yako. Jina lako litukuzwe. Tumekuja miguuni pako Baba kusoma kutoka kwako. Utusamehe, utuoshe Baba, ututakase, ili neno lako Baba unalotupa lipate nafasi ndani ya mioyo yetu, Mungu wetu, na liweze kutusongesha karibu na msalaba wako. Jina lako litukuzwe, ni kwa jina la Bwana Yesu tunaomba na kuamini. Amen.
Amen. Basi leo hii tumebahatika kuwa wawili, mimi nikiwa mwelekezi wa kipindi cha leo, jina nikiitwa Mwalimu Ofula Wasiaya. Nachukua nafasi ya kipekee kukukaribisha ili tuweze kuwa pamoja. Pamoja nami niko na mwenzangu.
Mwalimu Kataka, karibu sana, tukae miguuni pa Yesu.
Amen. Kwa hivyo wale walimu wenzetu wawili, Mwalimu Mateka na Mwalimu Mitunda, ofisi ya mbingu imeweza kuwatuma mahali ili kuenda kufanya kazi nyingine kama hii. Wanamhudumia Mungu katika kitengo kingine, na juma lijalo wataweza kuwa pamoja nasi. Basi moja kwa moja katika mafundisho ya Biblia ya leo tunapata ya kwamba juma lililopita tuliweza kujifunza juu ya mada hekima kwa maisha ya haki. Na katika hii mada tuliweza kupata mtunza Zaburi aliweza kutuonyesha ama kutuambia ni miaka mingapi mtu anastahili kuishi akiwa hapa duniani. Tunapata ya kwamba Mungu amempa binadamu miaka 70 na akikuongezea bonus, anakuongezea bonus ya miaka 10. Kwa hivyo inakuwa miaka 80. Na la msingi ni kwamba katika hiyo miaka 80 ni kipi cha mno cha faida ambacho unaweza unamtendea Mungu wakati ambapo amekupatia miaka hiyo 80? Unakuwa vikwazo kwa wengine ama unaishi maisha ya faida kwa wengine. Na pia tuliweza kujifunza neno lako nimelificha moyoni mwangu. Yaani mtunza Zaburi alituelekeza ya kwamba tuweze kuliweka neno la Mungu moyoni mwetu. Kwa sababu gani? Litatuongoza, litakuwa taa yetu, na mtu anayetembea na neno la Mungu hakika hataweza kujikwaa miguu. Kisha tukajifunza namna ya kuhesabu siku zetu. Ndiposa nikasema pale awali kwamba la msingi ni kwamba unapojua kuhesabu siku zako, miaka ambayo unaishi, ni unaishi maisha ya namna gani? Ni maisha ya kumpendeza Mungu ama maisha ya kumkasirisha Bwana? Na ndipo tukaona pia kumbe unapokaa hapa duniani unapitia, ama mimi na wewe tunapitia majaribu mbalimbali. Na kuna majaribu ambayo Mungu mwenyewe anayaleta. Sio analeta ili tuweze kupoteza matumaini kwake, bali matumaini yetu yaweze kudhibitika kwake. Tumtegemee kwa kila hali ya maisha tunayopitia na ataweza kutuinua.
Amen.
Na pia tukapata ya kwamba kuna marafiki wetu ambao wanaweza kutushawishi na tuenende katika njia za uovu. Ni msimamo upi unachukua unapopatana na marafiki kama hao? Jambo ni kwamba tuweze kuepukana na aina yoyote ya uovu. Hatimaye tuliweza kujifunza faida zinazopatikana unapokaa ama unapoishi maisha ya haki, na tulipata ya kwamba amebarikiwa yule mtu amtegemeaye Mungu. Amefananishwa na mti ambayo umekuzwa ama umemea kando ya mto. Mti kama huo ama miti aina hiyo sio rahisi inyauke hata kama kuna jua ambalo limewaka. Leo hii tunataka tujifunze mada inayotuambia amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Mwalimu Kataka, tupe fungu la kukariri linasema nini?
Yes. Fungu la kukariri linatoka katika kitabu cha Zaburi, mlango ni wa 118, fungu ni la 22 na 23. Ninatumai kama wewe ni mpenzi wa neno la Mungu, uko na Biblia yako mbele yako, fungua nami katika kitabu hicho, Zaburi 118 fungu la 22 na 23. 22, neno la Mungu linasema, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. 23, neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu.
Jiwe walilolikataa waashi limekataliwa, limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Waashi.
Waashi ni wale wajenzi, na wanapoanza kujenga nyumba wanaanza msingi kwa kuweka pembeni. Sasa tunaambiwa leo jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Mambo ama fungu hili linazungumzia maisha ya Yesu Kristo tangu totoni alipozaliwa, maisha aliyoyapitia alipokuwa hapa duniani mpaka alipotundikwa msalabani, mateso aliyoyapata mpaka kifo chake na hata ufufuo wake. Tunaona ya kwamba katika hayo yote Bwana wetu Yesu Kristo aliweza kuzingatia utiifu wake kwa Mungu. Hata licha ya kuteseka namna gani, alikuwa mtiifu hadi kifo chake. Mwalimu Kataka, ni yapi ambayo uliweza kuyafichua katika amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana? Kwanza ni nani huyu?
Watazamaji au wasikilizaji wapendwa, mtunga Zaburi ametuambia ya kwamba jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe la pembeni. Na ukiangalia katika Matendo 4:11, nataka tuendelee mwalimu, tuone jiwe hili ni nani, hata kama umetaja hapo, wacha tusikie neno la Mungu likituambia.
Na. Na.
Matendo 4:11 nasema yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Nikirudi nyuma kidogo, pengine nianzie 10 ndio tupate vizuri. Nasema jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Hapo ni Petro alikuwa anasema after wamefanya nini? Wameamsha kiwete ambaye alikuwa amekwama hapo chini kwa miaka mingi.
Kwa muda, kwa miaka mingi.
Sasa ndiye watu waliposhangaa wakiona na hao wanamuamsha huyu kiwete namna gani? Ndio Petro alikuwa anaeleza akisema sio yeye, anajaribu kueleza sio yeye ana uwezo na nguvu ya kuamsha yule kiwete, bali amemuamsha kwa jina la nani? La Kristo. Ndiye akaendelea katika fungu la 11 akasema yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. 12 akasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Unaona sasa hapa Petero anamfunua Yesu kuwa ndiye jiwe lile ambalo waashi walifanya nini? Na tena amesema vizuri, waashi ninyi.
Walilikataa,
Sasa hapo he's pointing to us, wale ambao tulikataa wokovu ambao Kristo amefanya nini?
alituletea
Amekuja nao. Kiangalia katika Peter naye akatuambia ya kwamba mwendee yeye jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Na akangoza kusema, basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwa wasioamini jiwe lile lililokataliwa na waashi limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni.
La pembeni.
So meaning, kwa jina hili kama utaliheshimu, kwa Kristo kama utaamini, heshima utapata. Ni heshima ya namna gani? Because limebaki kuwa jiwe la pembeni. Ni jina ambalo tunaokolewa kwalo peke yake, kumaanisha wokovu utafanya nini? Utapata.
Amina.
Unakumbuka hata baada ya Yesu kufufuka, alipokuwa njiani akielekea Emmaus, akapatana na wanafunzi wangapi?
Emmaus. Wawili.
Wawili. Sasa wakiongea about Yesu ambaye alikuwa, ambaye alikufa, ambaye inasikika amefufuka that very morning.
Na
But hawakutambua ni yeye wanatembea na yeye njiani. So Yesu mwenyewe akajaribu kuwarefer back, akawarudisha kwa maandiko, akasema msome nini? Zaburi hii muone vile imeandikwa kunihusu.
Zaburi.
Kumbe katika maandiko tutapata kuelewa huyu Yesu ni nani. Katika Zaburi tutapata kuelewa huyu Yesu ni nani. Na kweli unaposoma Zaburi utapata ya kwamba ndani ya Zaburi utajua Yesu ni Mungu, Yesu ni mwana, alikuwa mtiifu sana, mwenye bidii, kujitoa kuja kufa kwa ajili yako wewe na mimi. Yesu ni mchungaji mwema. Alisalitiwa, aliteswa, alifanyiwa yote, alidhihakiwa, aliuawa, akawekwa msalabani, akasikwa, akapaa, akafufuka, akapaa mbinguni.
Na.
Wapendwa, ni kuhani mkuu na tena ni mfalme ambaye hakika ufalme huu ndio tutarithi tutapomwamini.
Amina. Kwa hivyo ndugu wapenzi mnaokuwa pamoja nasi katika kipindi hiki, tumepata ya kwamba lile jiwe lililokataliwa na waashi ni Yesu Kristo mwenyewe, na mwalimu ametuelezea kinagaubaga kwamba alidharauliwa, aliteswa mpaka kawekwa msalabani, na haya yote kwa sababu ya kudharauliwa kwake ilikuwa ni kwa sababu yako wewe pamoja na mimi, ili tuweze kupata wokovu, na ndio sababu amekuwa jiwe kuu la pembeni.
Pembeni. Amen.
Naam, mchungaji wa kiungu mwenye kujitoa mwenyewe. Sasa hapa tunamwona huyo jiwe la pembeni lililokataliwa amekuwa mchungaji wa kiungu. Tunapata kwamba kuna wachungaji wengine, lakini tofauti iliyoko kati ya mchungaji huyu na hawa wachungaji tutayapata katika maandiko. Tunapata kwamba kuna wale wachungaji ambao hata wakipewa mifugo wachunge, na kwa sababu nia yao ni mshahara, jambo likitokea utapata ya kwamba wanatoroka na
Wanawacha mifugo inatawanyika.
wanawacha mifugo inatawanyika. Sio kama vile huyu mchungaji ambaye tunapewa hapa. Huyu tunaambiwa kwamba yeye yuko karibu sana na kondoo wake, na kama dubu ametokea, yeye yuko tayari kupambana na huyo dubu. Mwalimu Kataka, sijui ni lipi
Katika Zaburi 23 mwalimu, ni saburi ambayo ni tamu sana na tunaipenda. Hata watu huimba nyimbo about it. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Sitapungukiwa.
Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza.
Mabichi.
Ukisoma the whole of it, ni maneno ambayo hakika yanakupatia nini?
Yanatia mtu moyo.
Ina faraja zilizo za pekee.
Naam.
Katika Zaburi 100 fungu la 3 nasema ya kwamba jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba, Na sisi tu watu wake. Tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Unaona, huu uchungaji unaunganishwa na uumbaji wa Mungu. Ni yeye alituumba na tena yeye tena ndiye mchungaji wetu. Sisi ni kondoo wa malisho yake. So tuelewe ya kwamba Mungu alituumba, sisi ni miliki yake. Mtunga Zaburi anaendelea kusema njoni tumwabudu, tupige magoti mbele zake. Hata akasema ingekuwa ni heri leo hii msikie sauti yake.
Yangu.
Yesu mwenyewe ana maneno ya kusema kutuelezea juu ya mchungaji mwema ni mchungaji aina gani. Ukienda katika Yohana 10 usome 11 mpaka 15 hapo utapata maneno ambayo Yesu alituambia kutufafanulia tuelewe mchungaji mwema. Yaani unaona ameongeza mchungaji mwema, kumbe which means there are wachungaji. Kuna wachungaji lakini ambao sio wema.
Ambao sio wema.
So we should understand mchungaji mwema ni mchungaji wa aina gani. So ukiangalia katika Yohana 10:11, 15 nasema mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya nini? Ya kondoo.
Kondoo wake.
Hii meaning atasimama na kondoo wake hata akiona mbwa mwitu akija, he will be ready to fight kuokoa nini? Kondoo wake. Hiyo John 10:14 akasema ya kwamba mchungaji mwema huwajua kondoo wake na kondoo wake hujua sauti yake.
Yeah.
Mimi huwa nashangaa mwalimu, nina ng'ombe hapo nyumbani na mwenye ulisha ni mzee. Si hajaweka mtu wa kazi, anapata wa kwenda kumkatia nyasi amletee, but he feeds them himself.
Yeah.
Na ana pikipiki, akitoka aende mwenyewe pengine kutafuta nyasi, au hata kama ameenda mahali na hiyo pikipiki. Na we stay karibu na barabara inapitisha hata magari hata nini, pikipiki nyingi. Do you know pikipiki zinapita zote, utasikia ng'ombe hizi zikilia, but sauti ya pikipiki ya mzee zimeshika. Nimeshindwa. Yaani ukisikia zikianza kulia mo mo, ni pikipiki ya mzee inakuja.
Wamesikia sauti.
Wamejua hata kama hajaongea. So it is really true as Jesus said, mchungaji mwema hujua nini?
No. Sauti.
Sauti ya kondoo wake, na kondoo nao wanatambua sauti. Ona hii hata sio sauti ya mwenyewe kwanza, sauti ya pikipiki, but they have learned the difference between sauti ya huyu mwenye huwalisha na wale wengine wenye wanapita njiani. So hapo ndio Yesu anasema ya kwamba, yani tunaona ya kwamba yeye ni mchungaji mwema kwa sababu yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu.
Yeah.
Remember he died for you and me ili tuweze kupata nini? Wokovu. Na anaendelea kusema katika hiyo Yohana 10:16 ya kwamba na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia, kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja.
Wokovu. Mmoja.
Meaning wale ambao wako nje kupitia kwako wewe na mimi na mwingine, Yesu anataka nao pia wakuwe katika sisi moja, tuwe na mchungaji mmoja ambaye wapenzi atakufanya nini?
Na.
Atatulinda katika sisi moja.
Amina. Asante sana Mwalimu Kataka kwa maelezo hayo mazuri juu ya mchungaji mwema. Kwa hakika tunapata ya kwamba Yesu ni mchungaji mwema, na kweli kondoo wanaijua sauti yake, na tena yeye sio kama wachungaji wengine ambao dubu akiingia katikati ya hao kondoo watatawanyika kama ni mchungaji ambaye siye mwema, lakini yeye ataweza kusimama na kuweza kuwaokoa. Na tena tunaambiwa ya kwamba kondoo mmoja akipotea, yeye hutoka na kwenda kumtafuta ili amrudishe katika zizi. Na anakuwaje mlinzi ama mchungaji mwema? Tunaangalia katika enzi ya kale, Danieli alipokuwa katika tundu la simba, tunaona aliweza kumwokoa.
Amen.
Vijana watatu walipotupwa katika tanuru la moto, tunaona yeye mwenyewe alishuka na akaenda kukaa pamoja nao katika ile tanuru la moto. Kwa hivyo huyu hakika ni mchungaji mwema.
So kuonyesha mwalimu, hata nikiwa katika majaribu makali, nibaki kwa mchungaji huyu na atasimama pamoja nami.
Na.
Naona vile alikuwa ndani ya moto na Shadrach, Meshach na Abednego, hata Nebukadnezar akashangaa, Akatambua mchungaji wa vijana watatu.
Huyo mchungaji. Na.
Still Huyu mchungaji atakuwa nami katika hali zote.
Amen.
Tubaki tukimtegemea.
Amen. Naam, Masihi anayeteseka. Tunapata ya kwamba huyu mchungaji katika maisha yake hayakukuwa rahisi hivyo. Tunapata ya kwamba alidhihakiwa, akadharauliwa, akakejeliwa, akatusiwa, mpaka akawekewa miba, taji ya miba kichwani. Kweli alipitia mateso makuu na alipigwa kama mwizi. Na nimewahi kuona wezi wakipigwa, lakini mapigo ya huyu mchungaji ama huyu Masihi yanazidi hayo. Kwa hivyo tunajifunza ya kwamba hili jiwe lililokatiliwa liliweza kuwa jiwe kuu la pembeni. Na lilikuwaje jiwe kuu la pembeni? Ona, katika mateso yeye hakuweza kutingisika. Sijui mwalimu Kataka, ni tunaposoma Zaburi hiyo 22, 118, 22, ni tunajifunza nini kuhusu huyu Masihi ambaye alipata mateso kwa sababu yetu?
Mwalimu, tukianza na niruhusu nisome Zaburi 22.
Naam, soma.
In fact yote ina maneno hayo naweza kuyapata vile huyu mchungaji aliteseka. Fungu la kwanza la Zaburi 22 naanza na kusema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona u mbali na wokovu wangu na maneno ya kuugua kwangu? Maneno hayo tayari yanaonyesha ya kwamba huyu mwenye anasema haya maneno alikuwa katika hali ya kuteseka. Na haya ni maneno yanatoka kwa mchungaji wetu ambaye ni nani? Ni Kristo Yesu. Ukilinganisha na kitabu cha Mathayo 27:46 utapata maneno hayo Yesu mwenyewe akilia wakati ako msalabani, akiteswa, akidhihakiwa, akitemewa mate, akitukanwa, akinyweshwa hata na mapombe huko yenye walitamani kumnywesha.
Naam. Inasema vinyo
Wakimcheka ulikuwa unasema wewe ni mwana wa Mungu, mwambie Mungu akuokoe.
ajitoe.
They were telling him that. Ulisema wewe ni mwokozi unaokoa, jiokoe sasa. All those were said to him.
Na yeye alinyamaza, haku
So yeye alikuwa amenyamaza. So tuelewe ya kwamba huyu mchungaji ili atuokoe, alikataliwa, aliteseka, alipikwa mawe, alitemewa mate, yaani alifanyiwa mambo yote. Na ndio naona sasa hiyo Zaburi 118:22 kasema ya kwamba jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Pembeni.
Hii waashi walilolikataa ni sisi. Tulikataa yule ambaye amekuja na wokovu katikati yetu. Amekuja ametuletea wokovu, lakini tunafanya nini? Tunakataa. But kumbuka, licha ya kuteseka kule kwote, but Yesu alibaki kuwa kwa umoja na Baba yake. Ndio mwenyewe akasema hata katika Yohana 10:30 ya kwamba mimi na Baba tu wamoja.
Moyo.
You see that?
Naam.
Yani he did it. Analia mbona umeniwacha, but alikamilisha kila ambacho Baba yake alifanya nini? Amemtuma.
Alimtuma kutenda.
Kutenda. Na alimtuma kufanya nini? Kwa kukuokoa wewe na mimi na yule mwingine.
Naam.
Alifanywa kuwa dhambi asiyekuwa dhambi. Do you know vile analia msalabani hivyo? Vile tunamcheka na kumtemea hivyo, what is carrying, amepepa dhambi za yule ambaye mimi niko namcheka, amepepa dhambi zangu ndizo aka anakufa nazo wapi? Msalabani.
Msalabani.
Yule ambaye aka anampika mawe, amepepa dhambi zake ya yule anampika mawe, ako nayo wapi? Msalabani. But uzuri ni kwamba yeye alikamilisha na alitenda vile baba yake alikuwa amefanya nini?
Amemtuma.
Alikwambia. Wanapomtesa hawakujua ya kwamba yule ambaye wanamtesa ndiye nani? Ndiye Mwokozi.
Masi.
Na ndio unaona anasema ya kwamba yeye ndiye jiwe lile lililokataliwa.
Kataliwa.
But ukiangalia katika Matthew 21:44 mwalimu, neno la Mungu linasema nini? Naye aangukaye juu ya jiwe lilo atavunjika vunjika, na yeyote litamwangukia litamsaka tiki tiki.
Litamsaga.
Look at that. Isaiah 8:14 ikasema naye atakuwa ni mahali patakatifu, bali ni jiwe la kufanya nini? La kujikwaza. So ni jiwe la pembeni, ni jiwe ambalo ni la wokovu, ni jiwe ambalo usipoamini mwishowe hukumu itakuwa mbaya kwako. Wapendwa, tuweze kumkubali na tuweze kutenda yaliyo mapenzi ya Kristo huyo.
Na
Tupate wokovu huu ambao alituletea.
Na mwalimu, kulingana na muktadha wa hilo fungu ambalo tumelisoma kwamba jiwe hili likikuangukia litakusaga tikitiki, na wewe ukiliangukia litakuvunja.
Tiki tiki.
Sasa ni lipi linatufaa? Tuliangukie ama lituangukie?
Can you answer that?
Mimi kwa mtazamo wangu naona niliangukie, linivunjevunje, kwa sababu likinivunjavunja likinivunja naona nitanyooka, lakini likiniangukia linisagesage naona litanimaliza.
Yaani likufunja funja unyooke uende katika njia ambayo ina nini? Ina inyofu ambayo inafaa.
Nyoofu. Yeah.
Yes.
Asante. Kwa hivyo hapo tumeona kwamba huyu Masihi aliyeteseka aliteseka kwa sababu yako wewe na mimi, ili tuweze kupata wokovu.
Amen.
Asante. Tukizidi kuendelea, mpendwa mtazamaji, mwaminifu milele kwa agano lake. Ni agano lipi hili ambalo huyu jiwe lililokataliwa ama hili jiwe lililokataliwa anakuwa mwaminifu milele? Ni agano lipi, Mwalimu Kataka?
Agano hili mwalimu ni agano la Mungu. Agano lile wacha tupate vile nakuja. Ukiangalia katika Zaburi 133:11.
Naam.
Agano la Mungu kwa watu wake. Linasema hivi, Bwana amemwapia Daudi neno la kweli, hatarudi nyuma akalihalifu. Baadhi ya wazao wa mwili wako nitawaweka katika kiti chako cha enzi. Hii. Na Zaburi 89:27-29 ukisoma 28 inasema, ukisoma yote 27 to 29 will give you a good message. Ukiangalia 28 inasema hata milele nitamwekea fadhili zangu na agano langu litafanyika amini kwake. So hapa unaona ni agano la Daudi au agano la Mungu kwa Daudi na Mungu, Daudi na Mungu, isn't it?
Naam. Naam.
Ni ahadi ya Mungu kwa wazao wa Daudi kwamba watakuwa Mungu atakuwa msaada wao milele na milele.
Amina.
Yaani Mungu atabaki kuwa msaada wa watu uzao huu wa Daudi milele na milele.
Naam. Milele.
Hili ni la agano la uzima wa milele, agano la kutupatia urithi wa ufalme wa mbinguni.
Kwa hivyo tuna matumaini.
Tuna matumaini. So tuelewe ya kwamba Mungu ni mwaminifu kwa agano lake, na mwenyewe ameapa. Ameapa, anasema anaapia Daudi ya kwamba hata lialivu neno lake vile amesema litabaki kuwa milele na milele. So kutakuwa na tuelewe ya kwamba kutakuwa na hukumu mwisho, isn't it? Ukisoma Zaburi 74:1 anasema, E Mungu, mbona umetutupa milele? Kwa nini hasira yako inatoka moshi juu ya kondoo wa malisho yako? Which means there will be a time yenye hasira ya Mungu itafanya nini? Itatoka moshi, itawaka kwa kondoo wa malisho yake. Sasa tusifurahie tu sisi ni kondoo wa malisho yake na tukose kusikia sauti ya baba huyu, ya mchungaji huyu, ili tuende vile anataka tuende. Si hata mchungaji anapochunga kondoo huwa anarudisha penye anataka iende.
Naam.
Haitatapakaa tu iende hivyo. He brings it to the way, isn't it?
Naam.
Sasa tusikie sauti ya mchungaji na tuende vile anafanya nini, atuelekeze, isn't it? Tuelewe Yesu huyu alipoletwa, Mwokozi huyu alipotolewa, alitolewa kwa ulimwengu wote. Hakuna yeyote ambaye aliwachwa. In fact, ukisoma katika Matendo ya Mitume 2:30-31 utapata it is for us all. Hata tusiende huko. Yohana 3:16 ni fungu tunakariri, hata mtoto mdogo ataimba. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila yeyote amwaminie asipotee bali awe na uzima wa.
Ulimwengu. Ili kila awe bali awe na milele.
So the salvation is for everybody, for all of us, but it is kila yeyote amwaminie.
Amen.
So which means kuna wengine hawataamini. So why can't I and you na mwingine tuamini? Because tumeona hakuna jina lingine tutaokolewa kwalo, ni jina la Yesu. Let us believe and then get this salvation.
Amen. Amen, amen, amen. Kwa hivyo tunapata kwamba huyu mchungaji anatuita tupate wokovu.
Amen.
Kwa hivyo Sauti yake, sio kama wale wachungaji wengine wakiingia katika zizi hao wanararua kondoo badala kuwachunga. Mfalme wa milele wa nguvu isiyo na kifani. Huyu mfalme wetu ambaye ni Masihi, ambaye ni jiwe lililokataliwa, ana nguvu isiyo na kifani namna gani, mwalimu?
Mwalimu, Zaburi 2 fungu la 7 ndasema, nitaihubiri amri. Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Look at this mfalme, huyu mchungaji wetu.
Naam.
Hajatokea from anywhere.
Ndio.
Hajajipendekeza mwenyewe. Hajajifanya namna gani. Ukisoma Waibrania 5:5 anasema vivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake kufanywa kuhani mkuu, lakini yeye aliyemwambia ndiwe mwanangu, mimi leo nimefanya nini? Nimekuzaa. Nani alimwambia hayo maneno?
Mungu.
Mungu. So he was given this leadership. Alipewa huu uwezo na akapewa na nguvu isiyo na nini? Na kifani.
Kifani.
Huu ukuhani ulitoka kwa baba yake, isn't it?
Na.
Na ukiona Zaburi hiyo 2:9, aliposema wewe mwanangu nimekuzaa, Zaburi 2:9 akasema utawaponda kwa fimbo ya chuma na kuwafunja kama chombo cha mfinyanzi. What does that mean? Amempa na huo uwezo, amempa hiyo nguvu ya kuweza kuponda na kufunja nguvu hii.
Nguvu na ni nguvu zisio na kifani kweli.
So hayo yote hata kaambiwa ya kwamba amewekewa vitu vyote chini ya miguu yake. Everything, whereby ana uwezo wa kukanyaka kila kitu. Wapendwa, hata msalabani hizo nguvu tayari zikaonekana, zikashinda nini?
Zinadhihirika.
Kifo, zikashinda muovu.
Kifo.
Kaburi likashindwa, akafufuka. Sasa what else does he not have? So tuelewe hizo nguvu anazo ni nguvu ambazo zisizo na nini? Na kifani. Ndio tukaambiwa katika Ufunuo 2:26-27 ya kwamba na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma kama vyombo vya nini?
Amina.
Vya mfinyanzi. Na hata Mungu ni mwema kabisa ya kwamba hata waovu wamepewa nafasi ya kufanya nini? Ya kutubu. They are given. Ukiangalia katika hiyo Zaburi 2:10 anasema, na sasa enyi wafalme fanyeni akili, enyi waamuzi wa dunia mwadibiwe. Mtumikieni Bwana kwa kicho, shangilieni kwa kutetemeka. Shikeni yaliyo bora, asije akafanya hasira, nanyi mkapotea njiani, kwa kuwa hasira yake itawaka upesi.
Amina.
So tumehadharishwa, tumeambiwa ya kwamba hasira yake itafanya nini?
Tawaka.
Itawaka, itatoka moshi. Na tumeambiwa ya kwamba shikeni yaliyo bora, tusije tukapotea njiani. Unaona, ni ushauri ulio mzuri sana. Kienda katika 2 Peter 3:9 says, yani watu wengi tunaona ni kama Yesu amekawia kuja, but we are told kukawia kwake sio hivyo vile tunaona. It is because of the love of God that hataki hata mmoja wetu apotee, bali wote tufikie toba na tuweze kurithi ufalme wa nini? Wa mbinguni. So with all this opportunity tumepewa wapendwa, na maneno haya, neno la Mungu tunapewa kila wakati. Hebu tuweze kusikia sauti ya mchungaji, tuende kwa njia ambayo inafaa, tusije tukapotea njiani.
Amina. Kwa hivyo anaposema kwamba fimbo ya chuma, isionekane kwamba Bwana wetu ni Bwana wa kutisha. La, fimbo ya chuma ni maana ni kwamba anatulinda. Ulinzi wake ni wa haki, ulinzi wake ni wa dhati.
Amen. Amen.
Naam.
Hakuna chenye kitakudhuru ukiwa pamoja naye.
Hakuna, hakuna, hakuna. Kuhani wa milele kwa mfano wa Melkizedeki. Tunapewa kwamba huyu amekuwa kuhani, na sio kuhani tu wa muda mfupi, bali ni kuhani anayedumu milele na amefananishwa na Melkizedeki. Kwa nini amefananishwa na Melkizedeki?
Yaani ukuhani wake ni wa kipekee, ukuhani wake ni wa cheo cha juu. Unaona Melkisedeki alikuwa mfalme, tena alikuwa kuhani. Hii ambaye alikuwa hata na, unakumbuka kuna wakati alikuwa anatoa nini? Saka. Nani walikuwa anatoa saka kwake?
Abrahamu.
Alitoa something, was it Isaka wa dhabihu fulani kwake. So ukiona kwa nafasi hiyo, ni kuhani ambaye alikuwa amekubalika machoni pa Bwana. Ukimlinganisha Melkisedeki na makuhani wengine wenye walikuwa, he was above them. Na ndio naona kuhani huyu ambaye tumepewa, wanasema ni kwa mfano wa Melkisedeki, na tena ni kuhani ambaye ni kuhani wa kimbingu. Ni mfalme wa kimbingu na tena kuhani wa milele. You see that? Yeye anabaki kuwa milele. Ukisoma Zaburi 110 4 mpaka 7, kwa ajili ya muda wacha nisome ine peke yake. Inasema Bwana ameapa wala hata gairi, ndiwe kuhani hata milele kwa mfano wa nini? Wa Melkisedeki. So ni neema kwetu wapendwa, Mungu kutupatia kuhani wa namna hii. Ni kuhani ambaye ndani yake kuna msamaha.
Naam.
Isn't it? Because wokovu wetu unapatikana kupitia kwake. Ukiangalia katika Exodus 32:14 nasema, na Bwana akakairi ule uovu aliyofanya nini? Aliyosema ya kwamba atawatenda watu wake. Akagairi kwa sababu ametoa mwanawe wa pekee.
Naam.
Kumbuka hata the time anaambia Adamu na Hawa ya kwamba Hawa anaambia Adamu, siku mtakula tunda mtakufa. They ate the tunda.
Yeah.
Lakini akagairi huo uovu, akagairi nini huo, akatoa sasa mwanao wa pekee, na tayari alikuwa ameweka mpango wa ukombozi kwa mwanadamu, wewe na mimi, isn't it?
Kifo. Naam.
So through Christ kuna wokovu wetu. Alafu tena ukuu wa Kristo juu ya makuhani wengine ni hii, ametupatanisha na nani? Na Mungu.
Na Mungu.
Ukiangalia katika Waebrania 6:19-20 utapata ya kwamba yeye ni nanga ya roho yenye salama, yenye nguvu. You see that? Nanga ni mahali unajishika na hakuna kufanya nini? Kutingika. So kwake yeye tunapojishika hapo na tumeshikanishwa kwa Mungu wetu, hakuna kufanya nini? Kutingika. Katika kuanguka kwetu, katika dhambi zetu, yeye anatupatanisha kwa Mungu kwa kutusamea dhambi zetu, isn't it?
Amina.
Na anatuombea na kutuokoa wakati wote. Ukisoma katika Waebrania 7:24-25, hapo waje nisoma haraka, ati kwa kuwa akaa milele, anao ukuhani wake usioondoka, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombe. You see that? He prays for us, anatusamea dhambi, anatutetea. Unaona? Hii whereby anatufanya tuonekane watu mbele ya Baba yetu.
Amina.
Na katika hayo mbingu tutafanya nini? Tutapata ikiwa tutamtegemea.
Amina. Asante sana watazamaji wetu wapendwa. Kwa leo tutaweza kukomea hapo. Tumepata ya kwamba ukuhani wa Yesu Kristo ni ukuhani wa milele na ni yeye tu ndiye anayetupatanisha na Mungu Baba mbinguni. Na tena katika ukuhani wake ndio tunapata msamaha. Hakuna mwingine ambaye utapata msamaha kwake isipokuwa Yesu Kristo.
Amen.
Kwa sababu muda naona umeupatia kisogo, na kualika tena wakati mwingine kwa kipindi kama hiki, Mungu atakapotujalia. Ili kumalizia, wacha tumalize kwa maombi. Baba wetu tupendaye, tunakushukuru. Tulipoanza tulianza nawe. Asante kwa ajili ya uwepo wako ambao tumekuwa pamoja nawe. Hebu yale yote ambayo tumeweza kujifunza kwayo yaweze kuwa baraka kwa wote ambao wameweza kupokea ujumbe huo. Bwana, tunaomba uweze kutujalia tena nafasi kama hii, na wote ambao watashiriki ibada yako siku hii ya leo, hebu ibada yao iweze kuwa ya furaha na amani. Bwana, hebu watakapomaliza hakika waseme ya kwamba wameonana nawe, nawe umenena pamoja nao. Bwana, tunaomba pia hebu yale ambayo tumeweza kujifunza siku hii ya leo yazidi kutusongeza na kiti chako cha enzi, yazidi kutusongeza katika ufalme wako ambayo unatuandalia. Baba, tutakapoushinda ulimwengu huu na tukae pamoja nawe, hakika Itakuwa ni furaha kwetu. Hebu hili liweze kuwa ombi letu, nikiomba katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Nenguva yekuponeswa. Taura nashe,
Napenda kuwasalimu asubuhi ya leo watazamaji wetu, hamjambo, na tunawakaribisha katika kipindi hiki. Mimi ni Elizabeth Mdeheri, tuko na mwalimu.
Elda Umweri. Basi tunashukuru katika siku ya leo, sabato nyingine ambapo Mungu ametuleta pamoja kwa ajili ya kujifundisha neno lake. Napenda kuwakaribisheni na hebu na tuombe. Baba yetu uliye Mungu mkuu, umetukirimia nafasi ya kuweza kulisoma neno lako ambalo ni chakula cha kiroho. Tunaalika uwepo wako utuongoze kwa hatua zote, pamoja na watazamaji wetu uweze kuwabariki, nao ndani yao ukatie uchochezi wa kuweza kulifahamu neno lako. Mapenzi yako yatendeke katika jina la Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Amen. Asante.
Basi ndugu zetu watazamaji wa kipindi hiki, tumekuwa katika mfululizo wa vipindi vya kujifundisha juu ya karama. Sehemu ambayo tuliyoipitia sabato iliyopita, tulikuwa tunaangalia karama ya imani. Imani tukapata ni masuala ambayo yanayokuja na mambo mengi yanayohitaji tuweze kuchimba na kuchimbua ili tuweze kuyafahamu kwa kiundani. Na kuna masuala mengi ambayo tuliyoweza kujiuliza, imani yetu katika maisha haya tuiweke kwa nani? Imani yetu tuiweke kwa nani? Na moja kwa moja tukagundua ya kwamba Yesu katika Yohana 14 fungu la kwanza anasema kwamba tunavyomwamini Mungu naye Yesu tuweze kumwamini. Kwa hivyo swala letu likajibiwa ya kwamba imani yetu tuiweke kwake Yesu Kristo. Kadri tunavyomwamini Mungu tumwamini naye Yesu hivyo hivyo. Sasa leo hivi tutaenda katika sehemu nyingine, sehemu ya 5 ambayo bado tunaangalia karama za imani. Na kuna maswali ambayo tutakayojiuliza na kujibiwa. Mwalimu, napenda kwamba tuweze kwenda moja kwa moja tuulize maswali hayo ili tuweze kuona watazamaji wetu watajifundisha nini kutokana na fundisho hili.
Asante. Asante. Nafikiri huwa tunapatwa na changamoto mbalimbali katika maisha, na changamoto hizi zinatukabili sana. Mungu sasa anasemaje tunapokabiliwa na adui muovu ambaye ni shetani au changamoto mbalimbali? Tunapaswa tumwamini nani? Tunapaswa tumwamini nani? Mungu anasema tumwamini Mungu na manabii kutokea katika maandiko yake matakatifu. Tutasoma pamoja nanyi Mambo ya Nyakati wa Pili, sura yake ni ya 20. Tutasoma mstari wa 15 na mstari wa 20. Mambo ya Nyakati wa Pili 20, 15 na mstari wake wa 20. Nitasoma. Nasema hivi, mstari wake wa 15 na mstari wa 20. 15 inasema, akasema, sikieni Yuda wote, nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati. Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si vyenu bali ni ya Mungu. 20. Wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake,
ndivyo mtakavyofanikiwa. Kwa hivyo tunaulizwa tuweze kuamini manabii na tumwamini Mungu. Tunaona Waisraeli walikuwa wamevamiwa na jeshi kubwa, nao si watu wa vita. Yehoshafati akaanza kuogopa, na alipoogopa nabii akaja akamwambia, usiogope Yehoshafati, vita hii ambayo unaiona si yako, ni ya Mungu. Ndipo Yehoshafati akapata nguvu, akawaamsha watu wote wa Israeli na Yuda wakakutana pamoja, akawaambia, muaminini Mungu ndivyo mtakavyothibitika, waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Kwa hivyo unaona tunapokumbwa na matatizo na changamoto za adui na majaribu ya muovu, hatupaswi kwenda mahali pengine, kwa manabii wa Mungu. Mtazamaji, tunaomba uelewe manabii wa Mungu na Mungu mwenyewe. Sasa tunapoendelea kuangalia tutaona hawa manabii wa Mungu ni wakina nani hasa katika siku zetu.
Nafikiria ya kwamba mtazamaji wetu ndo sababu tumechukua muda mrefu kuweza kujifundisha fundisho hili, kuweza kuelewa mbona tuweze kurudia mambo haya mara kwa mara kuhusiana ni nani ambaye yuafaa tuweze kumwamini. Unaona, mtumishi wa Mungu Yehoshafat alikuwa katika hali ya mahangaiko jinsi vile tunavyoweza kuhangaika kama wanadamu.
Yes.
Lakini tunaona ya kwamba jibu lililokuja ni kwamba yeye aweze kumwamini Mungu. Unaona, anaambiwa kwamba sikilizeni enyi Yuda wote nanyi nyote mkaao katika Yerusalemu, na wewe mfalme kiongozi wa nchi, hili ndilo Bwana asemalo kwenu, msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya jeshi hili kubwa. Kwa hivyo majeshi yanapokuja mbalimbali katika maisha haya, kuna mambo tunayokabiliana mara kwa mara, tunaambiwa ya kwamba tusiogope, kunaye Mungu, kunaye yule ambaye ni msimamishi wa jeshi ambaye ni Mungu mwenyewe. Sasa katika hali hiyo ndo tutakuwa katika hali ya kuulizana maswali kadha wa kadha na tuone Biblia inatufundisha nini. Mwalimu, katika swali lingine ni kwamba je, ni nabii wa aina gani anayefaa tumwamini katika siku hizi? Ni nabii wa aina gani anayefaa tumwamini katika siku hizi? Mbona mwalimu tuuliza swali hili? Kumeshuka manabii wengi.
Manabii wengi
Kila siku kunachibuka mmoja anasema mimi ni nabii, mimi ni nani, mimi ni nabii mkubwa kuliko wote.
na nafanya.
Kuna mwingine aliyesema ya kwamba ana uwezo mkubwa katika ulimwengu mzima. Je, mwalimu, katika siku hizi za mwisho tumwamini nabii wa namna gani? Biblia inasema nini?
Asante kwa swali ambalo ni swali nyeti, hasa ukilinganisha na jinsi tulivyo saa hizi. Mtazamaji wetu, mambo ni mazito ya maisha. Ndio unaona sasa tunaulizwa tuwamwamini nabii yupi katika siku hizi zetu. Siku zetu hizi manabii ni wengi. Sikia katika Kumbukumbu la Torati 18 mstari wake wa 15, alafu tutasoma turuke tusome 17, alafu tutaenda mpaka 22. Sasa wacha nianzie 15. Bwana Mungu wako atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi, msikieni yeye. Kwa hivyo wakati wa Kumbukumbu la Torati huko zamani, Musa alipokuwa anajiandaa najua alikuwa ameonyeshwa mbele hata atakufa, lakini wana wa Israeli wasingeachwa bila matumaini. Akawaambia basi Mungu atawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zenu hawa aliye kama mimi. 17. Bwana akaniambia, wametenda vema kusema walivyosema. Mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayowaamuru. Hata itakuwa mtu asiyesikiliza maneno yake, maneno ya nabii atakayenena neno kwa kujikinai kwa jina langu, ambalo sikumwagiza. Sijui kama nimeruka.
Endelea. Endelea.
Katika 20, nimefika 20. Lakini nabii atakayenena neno kwa kujikinai kwa jina langu ambalo sikumwagiza kulinena, au atakayenena katika jina la miungu mingine, nabii yule atakufa.
Nawe ukisema moyoni mwako, tutajuaje nabii asilolinena Bwana? Atakaponena nabii kwa jina la Bwana, lisifuate jambo lile wala kutimia, hilo ndilo neno asilolinena Bwana. Kwa kujikinai amelinena huyo nabii, usimwogope. Kuna manabii hatupaswi kuwaogopa, mtazamaji wetu na mwalimu. Tunaogopa tu yule ambaye maneno ya Mungu yako ndani yake. Sasa huu ndio tunataka kujua ni nani, kwa sababu siku hizi manabii ni wengi na wengine wanafanya mambo, lakini wanafanya kwa njia ya hila.
Ya ukianga.
Wanajificha huku, wanaleta kiwete mwenye sio
Ni mtu mzima.
mzima.
Sasa kile ambacho tunachokiona mwalimu ni kwamba Yesu anaelewa hali ya wanadamu walivyo, na Mungu anaelewa mioyo. Yeye ndiye anayesoma mioyo ya wanadamu, na ndio sababu anasema kwamba atawaondokeshea nabii ambaye atatia maneno yake katika kinywa chake. Huyo mtu atakuja kunena kulingana na mapenzi ya Mungu. Lakini sasa mara katika hali ambayo tunayoishuhudia ni kwamba mara kwa mara wale manabii ambao wanaonena katika siku hizi, mtu anaenda katika Biblia anachota fungu moja, sasa akiangalia kwa mfano akisema kwamba nitawaondokesheeni nabii, na yeye anachipuka anakuja anasema mimi ndiye.
Yeye anaamuka.
Lakini tunaona ya kwamba kuna mambo ambayo yanayofuatana kulingana na neno la Mungu, kwamba huyu akija kwenu na anene neno na litendeke, huyo ndiye nimemtuma.
Mimi ndiye niliyesemwa.
Lakini sasa huyu nabii ndio tungependa kwamba mwalimu tuende pale chini kulingana na Biblia. Biblia inatambua kwa jinsi ya namna gani.
3.
Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu hiyo 5:5 itatuonyesha Kumbukumbu ya Torati hiyo 5:5.
5:5 inasema hivi: nami wakati ule nalisimama kati ya Bwana na ninyi ili kuwaonyesha neno la Bwana, maana mliogopa kwa sababu ya ule moto, wala hamkupanda mlimani.
Naam. Unakumbuka wakati ule Musa watu walisema kwamba wanataka kumuona Mungu, na akawaambia jitayarisheni siku tatu, mtu asiweze awe tayari.
Yeah. Afue.
Sasa waliposikia mlimani kumewaka moto wakaogopa.
Wakaogopa
Ndio sababu naona ya kwamba Musa anakumbusha ya kwamba nilipowaambia sasa tunaenda kumuona Mungu, hali hiyo ndio ilitokea kwenu. Sasa huyu tunayemwangalia kwamba Musa alikuwa anasimama kati ya watu na Mungu.
na Mungu. Huyo ndio nabii.
Yeye ndiye anawaletea maneno kutoka kwa Mungu. Mungu amesema hivi. Mungu alipompa sheria alimwambia Musa, peleka kwa watu wangu. Musa akateremka na sheria, akapata wanadamu hao wamegaili, wametenda uovu na hizo akasifunja. Lakini tunaona ya kwamba yeye ndiye aliyekuwa anasimama kati ya watu na Mungu wao.
Na Mungu. Hata ukiendelea kusoma mtazamaji wetu, ufike mstari wa 22 utaona maneno ambayo Mungu alimpea Musa, sababu alisimama katikati ya watu na Mungu. Kwa maana wao waliogopa wakakimbia.
Naam.
Wao walitaka kumuona Mungu, asema ametukomboa jinsi hii, tunataka tumuone.
Naam.
Lakini walipofika wakaona moto, tetemeko, ngurumo, moshi, radi.
Radi akasema wenda.
Wakasema Musa, hii hatutaweza, wewe enda utatuambia. Ndio unasikia Musa anawakumbusha, anasema nalisimama katikati yako na Mungu.
Naam. Sasa labda mwalimu, sasa tujiulize ya kwamba Musa alisema, Mungu mwenyewe alimwambia Musa ya kwamba atawatokesheeni nabii kati ya ndugu zao.
Nabii.
Ni nani huyo sasa? Nabii huyo ni nani? Unaweza tegua hiyo kitendawili?
Asante. Kitendawili kinateguliwa na Biblia yenyewe, mtazamaji wetu.
Naam.
Unajua watu zamani kabla waelewe hii maneno ya Biblia walikuwa wanasema ni nabii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyetumwa miongoni mwa ndugu zake ambao ni Musa, yeye Waislamu.
Ndugu zake Waislamu.
Lakini tulipoenda kuchimbua maandiko tukapata si kweli, si kweli. Sasa tunataka kuangalia na wewe mtazamaji wetu katika kitabu cha Matendo ya Mitume.
Naam.
Matendo ya Mitume sura yake ni ya 3. Sura ya 3 tutaanzia mstari wake wa 22 mpaka 24. Wacha nifike pale.
Mwalimu, niruhusu nikusomee katika Matendo ya Mitume 2:3 fungu lake la 22 mpaka 24.
Sawa. 3 22 mpaka 24.
Biblia inajieleza kwa jinsi ya namna hii, mtazamaji wetu. Biblia inasema, kwa maana Musa alisema, Bwana Mungu wetu atawainulia nabii kama mimi kutoka miongoni mwa ndugu zenu. Inawapasa kumtii huyo kwa jina kwa kila jambo atakalowaambia. Mtu yeyote ambaye hata msikiliza huyo nabii atatubiliwa mbali kabisa na watu wake.
Asante. Kwa hivyo tunaona katika Matendo ya Mitume, mitume nao wanaandika habari hizo za Musa, kuwakumbusha watu ya kwamba zamani Mungu alisema ataondokeshea nabii miongoni mwao. Umefika 24 mwalimu?
Nimesoma mpaka 23 kisha 24 nasema, naam, manabii wote tangu Samueli na waliokuja baada yake wote walitabiri kuhusu siku hizi.
Mpaka 23. Asante. Kwa hivyo kitu tunaangalia ni nabii wa siku hizi. Sasa tunaona hapa wametabiri ya kwamba Matendo mitume pia wanaandika ya kuwa Mungu alisema atamuamsha nabii miongoni mwa hao Waisraeli aliye mfano wa Musa. Sasa wacha tuangalie Yohana 7 mstari wake wa Yohana 7 mstari wake wa 40 na 41 ambao unasema hivi, 40 na 41 ambayo inasema, basi wengine katika mkutano walipoyasikia maneno hayo walisema, hakika huyu ndiye nabii yule. Wengine walisema, huyu ndiye Kristo. Kwa hivyo tunaona Yesu wakati alipokuja, nabii yule sasa tunaona ni nani? Ni Yesu Kristo. Maandiko yanasema hakika nabii yule ambaye alisemwa basi ni huyu. Kwa hivyo ni Kristo, sio lile jina lingine na sio mtume yule mwingine, bali ni Yesu Kristo. Acha tusome katika kitabu kingine ambacho ni cha 41 nimesoma, ambayo inasema wengine walisema huyu ndiye Kristo.
Umesoma 41? Naam.
Ni hivyo mwalimu.
Sasa ukiangalia kwamba Musa alivyosema ya kwamba atawaondokesheni, Mungu atawaondokesheni nabii mwingine miongoni mwa ndugu zenu.
Nabii. Yeah.
Hebu angalia katika kusaliwa kwake Yesu Kristo, tunaona Yesu anakuja anasaliwa katikati ya watu. Na anaposaliwa alisaliwa kama kiumbe chochote kile, kama mwanadamu yeyote yule.
Yeah.
Lakini ukiangalia katika Injili inaonyesha kwamba Mungu anamtambua ya kwamba huyu ni Emanueli.
Yeah.
Emanueli ni mpatanishi. Sasa ndio tunakuja kufahamu ya kwamba katika Yohana hiyo 7:40-41 anasema sasa yule nabii aliyetabiriwa zamani zile ndiye Yesu Kristo.
Ndio huyu, ndio Kristo,
Kwa hivyo tunatambua ya kwamba Yesu huyu ndiye yule nabii ambaye tunaambiwa ya kwamba tumwamini yeye,
na maneno ya Mungu yote yatakuwa kinywani mwake.
yako ndani yake katika kinywa chake.
Wacha tuendelee mtazamaji wetu katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wake wa 37 na 38.
Naam.
37 na 38 ambayo inasema, Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye. Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima wa Sinai. Tena pamoja na baba zetu ndiye aliyepokea maneno ya uzima atupe sisi.
Sasa mwalimu, tukisoma hivyo, ni nani aliyekuwa jangwani akiwa na wana wa Israeli akiwaongoza?
Basi tunasema ni Musa.
Alikuwa Muhammad ama Owuor ama Ezekiel?
Alikuwa hakuweko, Muhammad hakuna.
Mwalimu, kile ambacho kinachodhihirika, Biblia inajieleza wazi kwamba yule aliyekuwa jangwani na wana wa Israeli, aliyewalisha, aliyewatunza, akawapa maji, akawapa neno la Mungu, akawatia moyo, ni Yesu Kristo.
Hapo ndio kuna kuchanganyikiwa sasa. Akawapa maji.
Hamna nabii mwingine kando na yeye.
Sasa hakuna nabii mwingine.
Naam.
Sasa mtazamaji wetu, ukiendelea na mahali ambapo tumesoma tukaachia pale, Utagundua kwamba mtu huyo ni Yesu Kristo, kadri vile ambavyo maandiko yanasema. Yohana 5:45, kuna neno pale tungependa tuongezee katika Yohana 5 mstari wake wa 45 na 46 ambayo inasema hivi, 45, msidhani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba. Yuko anayewashtaki, ndiye Musa mnayemtumaini ninyi. Kwa maana kama mngalimwamini Musa, mngaliniamini mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu.
Sasa ukiona mwalimu, katika Biblia Agano la Kale na Agano Jipya linafunganishwa.
Iko sawa.
Manake ukiangalia Yesu anapozungumzia anasema ya kwamba kama kweli mlimwamini Musa, mungeniamini mimi.
Basi mngeniamini.
Manake habari zangu Musa alisiandika. Akiandika akisema kwamba miongoni mwenu nitawaondokezeeni nabii ambaye ni Yesu Kristo.
Nitawaondoka nabii, maneno yangu ndani yake.
Maneno ya Mungu yatakuwa ndani yake. Sasa ndio sababu anasema kwamba kama mungeliamini Musa, yale aliyoandika na yale aliyowafundisha, mungeniamini. Yaani ingekuwa rahisi sana. Unajua ile shida tunayo mwalimu ni kwamba tunapenda kuwasikiza walimu ambao ni waongo.
Rahisi. Ni waongo. Ni kweli.
Lakini tungemsikiza mwalimu mkuu ambaye ni Yesu Kristo, tufuatilie historia kuanzia mwanzo kuja alivyoandika Musa kumuhusu Yesu Kristo, basi tusingelikuwa na shida.
Tusingekuwa na mashaka, hata Shakahola isingekuwa. Wacha tuongeze katika kitabu cha Luka 24, 25 hadi 27.
Haingekuja.
Mimi nitasoma Luka 24 mstari wake wa 25 hadi 27, tuone. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyanena manabii. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Ningependa niishie pale 27, nitaruka basi nisome 27.
27.
Akaanza kutoka kwa Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Kwa hivyo tunaona Yesu mwenyewe sasa anazungumzia mambo yake yaliyoandikwa kwa Musa. Na Musa ndiye aliyesema, nitaondekeshea nabii miongoni mwa ndugu zenu, nitatia maneno yangu kinywani mwake. Hata Yesu siku moja aliwaambia watu, mimi sineni kwa nafsi yangu, bali nanena yale Baba aliyonipeleka. Na hii ndio sababu tumekuja leo tusaidiane ya kwamba Biblia inasemaje katika huyu nabii ambaye tunapaswa kumwendea na kumwamini. Kwa hivyo mtazamaji wetu, usidanganywe, chukua maandiko. Ukiona nabii yeyote ambaye hayuko katika maandiko haya, hatajwi, usiende huko, toroka, hiyo ni uongo. Na Mungu anasema atakufa.
Unaona mwalimu? Unaona mwalimu? Kuna neno hili ambalo umelisoma hapo, usifunge. Alikuwa anasema enyi wenye mioyo msio na ufahamu.
Msiofahamu.
Yaani tukikosa ufahamu, kukitokezea nabii yoyote na asema mimi ndiye, sasa tunaamini mambo yake.
Tunaenda
Lakini tunaambiwa ya kwamba kama tungelikuwa na ufahamu hatungekuwa na matatizo haya. Labda mwalimu nikusomee katika kitabu cha Yohana 6, Yohana 6:14, tuone Yohana amenakili nini, anatuambia nini.
14.
Baada ya watu kuona muujiza ule Yesu aliofanya, walianza kusema hakika huyu ndiye nabii ajaye ulimwenguni. Yaani watu mpaka waone miujiza ndio waseme ya kwamba oh, kumbe huyu ndiye yule nabii aliyesemwa.
Aha.
Ni nini ambacho tunachojifundisha? Na kwamba Yesu Kristo ndiye nabii wa ukweli. Yote ambayo ameyaandika, yote ambayo yameandikwa katika Biblia yameandikwa juu yake. Na ndio sababu unaona ya kwamba Yesu alipoona watu hawa wana mioyo mizito, wana ugumu wa kusikiza na kuliamini neno lake, akaanza kuanzia kwa manabii, akaanza habari za Musa, akawafundisha na wakawa wasikifu.
Hawatambui.
Ndio unaona ya kwamba tusipolisikiza neno la Mungu, tusipoamini yale ambayo yameandikwa katika Biblia, Tutachotwa, shakaora zitakuwa ni nyingi, watu wengi wataangamia kwa sababu ya kutoamini maandiko. Mwalimu, labda sijui tuende kwa swali lingine. Labda Timotheo anashauri namna gani? Timotheo 1:2 hiyo wa kwanza.
Timotheo 1, Timotheo wa kwanza 1:2, labda tusome pale, lakini kabla niseme pale, mtazamaji wetu, ni mambo ya kusikitisha sana ikiwa hatuwezi kufuata maandiko ili tuweze kuyaelewa.
Naam.
Unajua wengine anasoma tu ati nabii nitatia maneno yake kinywani, nabii yule, na wewe unaamka tu na nabii amekuambia nabii. Sasa unafuata tu, na kuna kitambaa anatoa mifupa, nabii anakutabiria masanduku nyuma. Huo ni uongo, kwa sababu sanduku halikuweko isipokuwa kifo ndio kilikuwa. Masanduku imekuja nyuma. Sasa tusikubali mambo ya kudanganya. Hata tusome Timotheo wa kwanza wa pili fungu la 5 niko pale.
Mlango wa pili mwalimu, nikusomee fungu la 5. Biblia inasema hivi: kwa maana kuna Mungu mmoja na mpatanishi mmoja kati ya Mungu na mwanadamu, yaani mwanadamu Yesu Kristo. Mwalimu, kuna siku moja nilisikia mtu mmoja, ni mhubiri maarufu sana, akisema anahitaji watu watume pesa ili awaangalilie katika orodha za mbinguni kama majina yao bado yangali katika vitabu vya uzima wa milele. Na ikawa ndio uone kwamba na manabii wengi ni wa uongo. Watu walituma senti nyingi, shilingi 1000 kila mmoja, kila mmoja kutuma ili jina lake aangaliliwe. Tunaambiwa ya kwamba tunaye mpatanishi mmoja, kwa maana kuna Mungu mmoja na mpatanishi mmoja kati ya Mungu na wanadamu, yaani mwanadamu Yesu Kristo, ambaye tunamtambua na tunamleta kwa watazamaji wetu ya kwamba huyo ndiye nabii wa ukweli.
Moja.
Akikwambia fuata njia hii, manake yeye alituagiza akasema, mtu haji kwa Baba ila kupitia kwangu. Nikitia maneno yangu kwenu, huyo anasema kwamba tunapata uzima wa milele. Sasa huyu ndiye mpatanishi peke yake ambaye anayeruhusiwa. Wapatanishi wengine hawa ni wa kutafuta zima
Tafuta kitu na elfu elfu hiyo.
na elfu hiyo kuweza mwalimu kweli kabisa.
Lakini hali ni ngumu, unaweza kuamua kufanya hivyo. Weke Biblia kando.
Utafute labda mwalimu niulize swali lingine.
Tafute sasa. Kabla ya swali, ilikuwa tunaona kule Musa katika Kumbukumbu la Torati 15 anasema yeye alisimama katikati ya Mungu na wanadamu akiwaletea maneno ya Mungu na akichukua ya wanadamu akimletea Mungu.
Naam. Na watu. Naam.
Sasa huyo ndiye anaitwa nabii. Sasa tunaona Yesu pia anasema mpatanishi ni mgao anayesimama katikati ya Mungu na wanadamu.
Ni mmoja. Naam.
Yeye ndiye alitushika mkono na akamshika Baba mkono akatuunganisha pamoja tukarudi pale.
Akatuunganisha. Naam.
Kwa hivyo hakuna nabii mwingine. Alafu katika Yohana 6:14 anasema ni yeye ndio nabii ajaye ulimwenguni kote.
Kote.
Sasa wewe umempata wapi huyo nabii wako ambaye si wa ulimwengu mzima?
Mwalimu, kuna kitu umenikumbusha, ni kwamba yeye ni mpatanishi. Yeye ndiye anayesimama kati ya Mungu na watu.
Na wanadamu.
Mwanadamu anapokuwa na shida yoyote ya dhambi, maanake mwanadamu kitu ambacho kinachotutenganisha na Mungu ni dhambi.
Ni dhambi.
Huyo ndiye tunaenda kwake tunalia. Lakini ukimpata mwanadamu mwingine na akuambie kwamba sasa wewe leta dhambi zako kwangu ili mimi niungame kwa niaba yako, itawezekana kweli?
Leta 1000. Ni Haiwezekani.
Sasa tukiangalia Biblia inasema mpatanishi kati ya wanadamu na Mungu ni mmoja ambaye ni Yesu Kristo, ambaye amekuja katika ulimwenguni kote.
Ni mmoja. Yeah.
Sasa kwa hivyo mwalimu, tunapaswa kuweza kuamini huyo Yesu Kristo kwamba yeye ndiye anayesimama katikati. Tusiweze kwenda kwa mwanadamu yeyote yule, hata ajifishe mavazi ya namna gani, kwamba yeye ndiye anayeweza kuunganisha ama yeye ndiye anayesimama katika viatu vya Yesu Kristo. Tunaye mpatanishi ambaye ni mmoja, ambaye ni Yesu Kristo.
Mmoja.
Labda mwalimu, swali ambalo tunalo
Na ndio tuliona wiki iliyopita ya kwamba moyo ni mdanganyifu. Kuna kudanganya tu, unasema mimi naweza kuwa nabii. Na unasimama kweli, watu wanakuja, hawawezi kosa kuja kwa sababu watu wengi wanapenda uongo.
kumeshuka Yesu Kristo hapa Tongareni
Ne Tongareni na mabibi sijui wangapi.
na wanawake wa shida na watoto wa shida.
Wanawake
Yeye anasema yeye ni Mungu.
ni
Ajabu, mwalimu alileta shida akasema
aliambiwa awekwe msalabani.
akakimbia police station.
Akasema niokoeni.
Kama yeye ni Mungu kabisa, Yesu Ambaye ni Watongaren aende msalabani aogope.
Aogope.
Huyu mpatanishi ambaye ni Yesu Kristo ndiye tunayempasa kumwamini mwalimu.
Na hakuogopa.
Labda mwalimu, swali ambalo lipo ni kwamba sasa kukiwa hali hiyo ndio ambayo iko, tunaulizwa kwamba je, kuna nabii mwingine kando na Yesu Kristo tuliyeamriwa kumwamini?
Asante. Pamoja na Mungu. Kwa hivyo hatuoni nabii mwingine tunaweza kumwamini, na si wengi wamejaliwa mambo haya, ni wachache.
Naam. Naam.
Na wale ambao wametaka, kwa sababu kuna watu hawataki hiyo vitu.
Naam.
Ukiwaambia Yesu peke yake ndio nabii, mwingine aliniambia Elizabeth, Yesu anachelewa. Kwa hivyo afadhali uende kwa wale wa haraka haraka, wape 1000 wa kuangalie jina mbinguni. Sasa hiyo ndio uongo, na ni uongo mtupu, na ni kupotea huko. Wacha tuangalie Yohana anasemaje.
Mwalimu mwingine aliniambia kama tunatafuta raha ama tunatafuta asali ama tunatafuta maziwa, niambia maziwa iko duniani nyingi na asali ipo.
Alafu
Sasa tuamini mambo kama hayo, ndio sababu tunasema ya kwamba sasa ni nabii yupi ambaye anafaa tuweze kumwamini. Biblia inasemaje mwalimu?
Biblia katika Yohana 1:1 1:19-23 nitasoma tuone anasemaje. Mshauri mkuu yuko hapa, na huu ndio ushuhuda wake Yohana. Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu. Wayahudi sasa wakaamua, wakasema sisi tunataka kujua nabii wa kweli, kwa sababu ndiye yeye ama siye.
Hiyo ndiye Masihi.
Sasa wakawatuma kwa Yohana. Wakati huo Yohana amechemka kweli kweli, watu wanamfuata wakihubiriwa, wakibatizwa. Basi Wayahudi wakakusanyika pamoja, wakatuma huko kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe u nani? Naye alikiri wala hakukana, alikiri kwamba mimi siye Kristo. Wakamuuliza, ni nini basi? U Eliya wewe? Akasema, mimi siye. Wewe u nabii yule? Akajibu, la. Huyu mtu alikuwa na majibu. Basi wakamwambia, u nani? Tuwape majibu wale waliotupeleka. Wanenaje juu ya nafsi yako? Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, inyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya. Sasa hawa jamaa wakachanganyikiwa. Wakasema, yeye alisema yeye ni mtu aliaye nyikani, sauti ya mtu aliaye nyikani, akiwaambia watu waitengeneze njia ya Bwana. Sasa 25 wakamuuliza, wakamwambia, mbona basi wabatiza ikiwa wewe si Kristo wala Eliya wala nabii yule? Najua hapo walichanganyikiwa.
Sasa mwalimu, ukiangalia Yohana, Yohana ni mtu muungwana. Hataki kujipandika ama kujitwalia mamlaka ambayo sio yake.
Kile kisicho chake.
Yohana yeye amekuja kwa ajili ya huduma. Yohana ukiangalia alikuwa ni mtu mnyenyekevu tu, ni mtu wa kawaida tu kijijini, ako jangwani hapo anavalia ngozi, chakula chake ni nzige na asali.
Alivaa ngozi.
Sasa wale wa Mafarisayo habari zao walikuwa ni kuchunguza chunguza, na wewe ni nani unayesimama mara kwa mara ukihubiri habari hizi?
Wayahudi hao hata waliuliza Yesu, unafanya mambo haya kwa mamlaka ya nani? Unajua walikuwa na maswali ya kuwafanya wapotee, si ya kuwafanya wapate uzima.
Waweze kuwa na ufahamu.
Ilikuwa ya kuwafanya wapotee. Ndio maswali walio nayo sahihi watu wengi.
Sasa ukiangalia mwalimu, unajua kama saa hii kunaweza shuka kikundi kikubwa na kiseme mimi ndiye nabii sasa, wameamini mimi.
Sema tuonyeshe ya ishara kama wewe ni nabii.
Next time utaona nimevalia kola, ninaendesha kwa Prado, mambo yangu imebadilika kwa sababu already mimi mwenyewe nimejihisi kwamba ninafaa kuwa huyo nabii ambaye wanataka. Lakini ukiangalia Yohana anapoulizwa, wewe ni nani?
Anakataa.
Wewe ni Eliya?
La.
Hiyo sio mimi. Wewe ni Yesu, wewe ndiye Kristo.
Kristo.
Anasema mimi.
Hapana.
Na wewe sasa basi ni nani? Ingelikuwa ukweli, okay, walikuwa kwa wanauliza maswali haya kwa ila. Lakini kama tungelikuwa tunafuatilia kuweza kuwa na ufahamu kujua Yesu Kristo ni nani miongoni mwetu, yupo? Je, nabii huyo yupo? Alishuka miongoni mwetu akaishi Na Biblia inasema kwamba alikuja kwa walio wake na walio wake wakamkataa. Yesu anasimama kabisa, anazungumza, anadhihirisha ya kwamba yeye ameshuka kutoka mbinguni. Unakumbuka siku moja anasema yeye ndiye mkate wa uzima.
Yeah.
Wakasema hiyo ni injili ngumu,
Hatujawahi kula damu na nyama ya mtu tamu.
hatuwezi kula. Na wakati anasema nyinyi ni wa baba yenu,
Ibilisi wanasema sisi ni wa Ibrahimu na hatujawahi kuwa watumwa.
wanasema sisi tuna baba yetu Ibrahimu. Sasa hiyo hali ya kupingana
Kupingana.
hiyo ndio inaleta tatizo kubwa mpaka sasa hivi tunapotoshwa hali tukiona.
Wacha tuone Yohana.
Sasa Biblia hiyo inatuelekeza kwamba Yesu, Yohana anakataa, anasema sio yeye yule ambaye aliyetabiriwa, aliyetajwa na Musa zamani zile.
Sie.
Mwalimu, tuendelee.
Wacha tuone 7:48.
Naam.
48 alafu taruka tusome 52. Inasema hivi: ni nani katika wakuu amwaminie au katika Mafarisayo? Ni swali. Ni nani katika wakuu amwaminie au katika Mafarisayo? Wakuu wa dunia nzima, ni nani anayemwamini Yesu? Lakini makutano hawa wasiofahamu Torati wamelaaniwa. Yaani wale wanaomwamini Yesu sasa ya kuwa yeye ndiye nabii wamelaaniwa. Hii ni laana ya Wayahudi na Masadukayo na wazee. Akawaambia, niendelee mpaka akamwambia Nikodemo, akawaambia Nikodemo, naye ni yule aliyemwendea kumsikiza zamani, maana ni mmoja wao.
Mpaka
Je, Torati yetu humhukumu mtu kabla ya kumsikiliza kwanza na kujua atendavyo? Wakajibu wakamwambia, je, wewe nao umetoka Galilaya? Wakashangaa. Tafuta ukaone ya kuwa kutoka Galilaya hakutokea nabii. Bado wana mashaka makubwa, wanamkataa.
sasa unaona bado wanakataa
Wanamkataa Yesu, wanasema katika Galilaya hakuna nabii anatokea. Na Musa anasema nitawaondokeshea.
miongoni mwenu.
Aya, Wayahudi walipomsikiza vizuri hao wanaolaani, unajua watu wanaomfuata Yesu kikamilifu hawapendwi, huwa kama wamelaaniwa. Sasa wakuu wa dunia na wafalme wa nchi huwa hawataki watu wanaomfuata Yesu. Wanataka hawa manabii wao wa uongo, wa miujiza ambao wanaongozwa na baba yao Ibilisi. Sasa wanamwambia huyu mjamaa ati wewe umewaiona nabii kutoka Galilaya?
Nabii ametokea Galilaya.
Na ni Yesu Kristo. Huyu anawaambia huyu ni nabii. Wayahudi wanasema huyu ni nabii, lakini wao wanakataa. Sasa
Mwalimu, kwa kifupi kile ambacho tunachokiona ni kwamba Yesu amekataliwa, lakini ukweli wa mambo ni kwamba Yesu ndiye nabii wa ukweli. Unaona, wanasema can anything good come from
Galili
yani kitu chochote kizuri kinaweza unajua kijiji kikijulikana kwamba kijiji hicho ni cha watu wa namna hii na namna ile. Sasa kukija kuwa na mwanafunzi akasoma na akafaulu, wanasema kijiji gani hicho alisoma? Huyo labda
ama familia wanasema kutoka kwa hii familia mtu wa maana tu anaweza toka hapo.
anaweza tokezea.
Ati hapana, labda tufuate.
Ndio tunaona ya kwamba sasa hata katika kisasi hiki tunaona bado wanakataa ya kwamba nabii yule aliyetajwa hakutokea katika Galilaya.
Wanakataa. Asio.
Mwalimu, muda wetu unatupa kisogo na matumaini ya kwamba inatupasa tuweze kufikia mwisho. Tuangalie katika kitabu cha Yohana mlango wake, Yohana wa kwanza mlango wa 5 fungu lake la 10 mpaka 13, tuweze kuona je, Biblia inasemaje katika kukamilishia fundisho letu la leo.
Labda ningeongeza tu katika jambo moja ambayo inasema katika waraka wa Ibrania 1:1 na 2 ambayo inasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Sijui kama Mungu anaweza kulala asahau ya kuwa hakumfanya mwanawe kuwa mrithi wa vyote na alete nabii ambao wanatuzunguka hapa wasio na nyuma wala mbele, wanaotudanganya danganya usiku na mchana. Acha tumali wanaotafuta falme na heshima za dunia hii.
Wanaotafuta falme za dunia hii.
Mwisho Katika kitabu kile ambacho umeniuliza nisome, sura ya 5, waraka wa kwanza Yohana 5 mstari wa 10 inasema, yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa muongo, kwa kuwa kuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe. Nitarudia. Yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa muongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe. Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Nimewaandikia ninyi mambo haya ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. Amina.
Sasa tunataka kumwalika mtazamaji wetu kwamba ushuhuda huu ambao umepewana kwamba Yesu atatokezea miongoni mwa jamii ya watu wake, na atakayemwamini huyo mwana, tunaona ya kwamba mtazamaji wetu ana uzima wa milele. Kwa hivyo mwaliko wetu kwako ni kwamba anayefaa kuaminiwa kuwa nabii wa ukweli wa Mungu ni Yesu Kristo, na yeye ndiye amekuja na habari njema ya kuweza kututoa katika ulimwengu wa dhambi atupeleke kwa Baba yake. Lakini kama hauamini kwamba yeye ndiye nabii aliyezungumziwa, basi umemfanya Mungu kuwa muongo, na hiyo haitakuwa ni habari njema. Asanteni kwa kuweza kutazama katika kipindi cha leo, na tunawaalikeni tena Sabato ijayo ili tuweze kuambatana, ili tuweze kuchimbua zaidi na kuweza kuwa na ufahamu wa neno la Mungu. Mungu aweze kuwabariki.
Tuombe. Tunakushukuru Baba Mungu kwa sababu ya ufunuo wa ajabu na siri ambazo zimejificha miongoni mwa watu wako. Umeamua kuzifichua ili kutupea ufahamu na imani iliyo ya kweli juu ya nabii wa kweli ambaye alitokea ulimwengu mzima, ambaye ni Yesu Kristo. Na kwake yeye umemfanya kuwa mrithi wa vyote, kwa maana yeye ndiye muumbaji. Utubariki pamoja na mtazamaji wetu tunapoamini neno hili na kufanya sehemu ya maisha yetu na kumwendea wakati tunapokumbwa na changamoto za dunia hii na hata yule mwovu akituandama. Asante kwa kuwa utakuwa na wapiga picha wetu ambao wamechukua mafundisho haya, wao pia Mungu usiwasahau. Tubariki tunapomaliza, tunapofikia tamati ya siku ya leo mpaka juma lijalo wakati kama huu, kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asanteni kwa kutenga muda wako mtazamaji wetu, na tuna matumaini ya kwamba tutaendelea kushirikiana nawe katika kujifundisha neno la Mungu. Naomba kwamba tuendelee kusubscribe Bungoma Central katika YouTube, utaendelea kuyapokea mafundisho hayo na yatakuwa ya msaada mkubwa sana. Iwapo una swali ama changio kwa njia yoyote ile, kuna namba ambayo itaonekana katika runinga. Uliza swali lako nasi tutachukua muda wa kuweza kukujibu. Asanteni na Mungu aweze kuwabariki.
Nenguva yekuponeswa. Taura naShe, una Tenzi unozogutswa.